Nitachukua msalaba wangu hadi Kalvari. Mungu akasikia kilio chake. Baadaye bibi akanyanyuka. Kisa nimekitoa baada ya kuomba ruhusa leo. Nikamwambia leo nitakitoa ila sikutaja. Hizi ishara muhimu makini nazo sana. Unaweza ukapata pressure. Mungu ameumba kila kitu. Ukisikia kwamba mwenye busara kutoka kwa Bwana, ina maana kwamba mwanamke mwenye busara aliyemuumba ni nani? Ni Mungu. Kwa ukihitaji umjue vizuri, lazima uanze kuchunguza. Nikagundua tafsiri nyingine tena Kiswahili inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa wazee wake. Iko sawa na ya kwanza, lakini mke mwenye busara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Zingatia neno mwenye busara. Busara vizuri sana. Haya, twende sababu ya pili. Ingia kwenye ndoa kama kweli umepata mtu unayempenda, sio unayempenda. Kwa sababu nasema mchungaji ulituambia kabisa kwamba upendo haujengi. Ndio maana nakwambia mtu unayempenda sio mtu unayempenda. Sijui ni kesho ni kesho kutwa tutakuwa tunaongelea upendo na upendo viko tofauti kabisa. Unayeongelea hapa ile ambaye kweli unampenda. Upendo na msisimko ambao ndio tunasema upendo viko tofauti kabisa. Kuna watu wengi sana wapo katika msisimko, lakini wanadhani wapo katika upendo. Kiukweli, kama Mungu angetutendea kwa msisimko, hakuna ambaye angeishi hapa, maana tunamuona kweli, si kweli? Lakini hatutendei hivyo kwa sababu Mungu ana kitu tofauti kabisa na sisi. Tutakiona vizuri. Upendo ni hekima na ufahamu. Zingatia sana hii. Upendo unaongea una hekima na kitu gani ndani yake? Yani busara. Upendo na yani ina hekima na busara. Ule upendo halisi, sio upendo feki. Upendo feki ni ule mtu anakuambia nikila na kuona kwenye kijiko, nikinywa maji na kuona kwenye bilauri. Sasa tukikuta mchawi, msisimko ni kitu kibaya sana, na watu wengi sana wapo katika msisimko, na unakuta kwamba anapoingia kwenye ndoa, baada ya muda anakuja kushtukia kwamba kile ambacho alikuwa ametarajia hakipo na hakuna cha kumfanya akae tena. Mwisho anaangalia sasa afanye ile video ambayo nimeisema sana, kale kaklipu kangu kamesambaa, na Pastor Makoi kwenye kitabu chake ameandika, kinaitwa Nusuru Ndoa Yako, kama sijakosea. Kile kitabu kile kina ikatokea Mungu akatangaza sasa hivi. Mbona mmeanza kucheka kabla sijafika nusu ya safari? Na tangazo litoke mbinguni kabisa. Mungu atangaze, sikie radi, milima inapasuka na malaika naye wanafuata. Mungu anasema, naam, mimi Yehova Mungu natangaza kuanzia sasa ndoa zote zilizofungwa nimezivunja. Maana Biblia inasema alichokiunganisha Mungu asifanye nini? Ina maana ni nani? Mungu mwenyewe. Nimezifuta zote, anzeni upya. Utamchumbia yule uliokuwa naye? Jamani, jibu rohoni, maana kuna mmoja amesema hamna kabisa. Naomba ujibu rohoni, maana hujui kwamba nakutazama. Au utasema nilikuwa sielewi Mungu, maana nilikuwa tarajia hii siku itokee. Sikiliza, ndoa inahitaji hekima, inahitaji busara. Methali 24 fungu la 3 iwe imeandikwa katika ndoa yako siku zote. Yaani ukiingia kwenye ndoa yako utoka, ione Mithali 24:3, ione ina nyumba hujengwa hekima na huimarishwa kwa nini? Kwa busara. Iwe katika akili sahihi.
Hekima ni hali bora ya mtu katika ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali. Hiyo hekima. Na hiyo tena hii definition. Hekima ni hali bora ya mtu katika kutambua ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali. Nakupa mfano rahisi katika mahusiano. Nakupa mfano katika mahusiano. Wanawake kwa kawaida jinsi walivyoumbwa, wao ni wana mashairi. Kwa hiyo hawajijui kwamba ni wana mashairi. Hata wanavyoongea hawajijui. Nikiongea ndipo wataanza kuelewa. Wao huwa hawaongei vitu moja kwa moja, lakini wanapenda kupamba na kuweka shairi. So lina pamba pamba sana. Aliongei moja kwa moja. Ndivyo alivyo na wanawake. Sasa wanaume kwa sababu wao wanahitaji kuongea vitu straight moja kwa moja. Yaani mwanaume anataka chumvi iitwe chumvi iliyokwisha. Mwanamke anasema nimeingia jikoni nimegundua kuna upungufu. Ni sawa na wanasheria. Wanasheria hawaandiki tu moja kwa moja, amemkabidhi simu. Juma amemkabidhi simu Ali. Wanasheria waandiki. Wana mlolongo wao kama ilivyokuwepo katika tukio na lilifanyika Mabatini, akakabidhiwa ndugu Juma mtajwa hapo juu simu aina ya Nokia. Wanawake ndio walivyo. Sasa inatakiwa hekima. Mwanaume, wakati mke wako anakusimulia jambo, hivyo wao wanapenda kusindikizwa. Mwanamke anaweza akaongea kitu kwa uchungu ambacho wewe mwanamume ukikisikiliza kwenye akili yako hakielekei cha uchungu. Wameanza kunielewa. Sasa usipuuze, maana hivyo alikuwa. Mwanamke anaweza kwenye msiba kabisa, hata yule hajui, ila aliambiwa na rafiki yake, kuna binamu yangu amefariki, nisindikize. Basi wanaenda mpaka msibani. Usije ukashangaa mkeo analia msibani. Sasa wewe mwanaume kwenye akili yako unaanza kuwaza, hivi analia, anamfahamu marehemu? Kiukweli hafahamu, ila kinachomfanya alie ni hiki. Wanawake ni wa misisimko. Sasa pale ameona vitoto vilivyoachwa na uongo kweli. Kwa yule mama na vitazama vile vitoto anaanza na vinavyokuja kwenye akili, kwa sababu yeye anataka ile zigizaga inauma vitu vingi, anawaza vimebaki peke yao, vitaishije? Hasa hiki kidogo hiki naona kama watakitesa. Mwanamke sasa watakitesa, alitoa picha maelezo akilini, ukuta naye anaanza haya, marehemu unamjua, wameachwa. Sasa mwanaume anawalia analilia nini? Mwanaume usije ukashangaa mkeo analia kabisa kwa vitu vyote kabisa. Yaani uko pale alikuwa yuko vizuri, mmekula vizuri, mmekula pale mko sawa kabisa. Mingia chumbani cha kuja machozi. Sikuwa nakula vizuri hapa. Vipi? Wifi alichonifanyia wifi. Lakini mwanaume utumie nini? Kosa kubwa linafanyika ni hili. Kwa sababu mwanaume yeye anawaza kwa vitu vyenye uzito, logic ndio inayoja kwa mwanaume. Anaanza kuwaza, huyo wifi yuko wapi? Hayupo. Kama ni kitu ambacho kina uzito kweli, mbona amekula chakula vizuri hajalia? Sasa mwanaume anahitimisha, huyu anajidai. Kwa mwanaume akihitimisha anajidai, kwa kawaida tulivyoumbwa sisi tuna homoni ya kujitetea. Ndivyo tulivyo. Ndio watu tukapewa sauti nzito, ni kujitetea. Sasa anajiteteaje? Anaanza kujitetea kusema hivi, acha ujinga, nyamaza. Mama akiambiwa nyamaza, ile zigizaga yake sasa inaanza kuunga vitu ambavyo havipo. Ameungana na dada yake, hao wote ni kitu kimoja. Hii nyumba imekuwa mzigo, bora tu ningeondoka hapa. Sasa anawaza, nitamwambia nani? Mama yake alikufa mwaka 79. Anaanza kulia, mama, mama, bibi, mama yangu angekuwepo hayo yasingekuwepo. Hakuna uhusiano wowote. Anatafuta gia kuongezea machozi.
Hasa mzee ufanyeje? Kiukweli umsaidie ili ule uchungu ufanye nini? Uishe. Uchungu utaishaje? Naongelea tu busara kwa kidogo. Utaishaje uchungu? Wakati analia, wifi kanifanyia hivi, acha kumtetea dada yako. Usifanye hivyo. Ni kosa kubwa sana. Cha msingi mwambie pole mke wangu. Akakwambia maneno hayo kabisa, ndiyo, ila tu chunga usije ukachangia point yoyote negative kwa dada yako kwamba mbaya sana, maana kuna siku mawifi watapatana, watasimuliana. Nipungie mkono kama umenielewa. Kwa usije ukajidai unasema hata nikiwa mdogo alikuwa ananitesa sana huyu dada yangu. Siku wakipatana mawifi utasikia kaka yako alienda aliniambia kabisa. Cha msingi mwambie alikufanyia hivi, ndio, pole sana, pole kabisa, pole. Sasa ikawa nimeumia, usiumie mke wangu, tulia tu, jikaze, yatapita. Mama anajisikia raha. Mwisho wa kunukuu. Hekima na busara, ufahamu, busara ni uungwana na uungwana ni vitendo. Anza kujua kwa nini unaingia kwenye ndoa. Swali la msingi, je, unaweza kubebana na majukumu ya familia? Usiingie kwenye ndoa kubeba majukumu. Kwa taarifa yako, na kukaribia kuanza kwa taarifa yako, jambo la msingi la kwanza ambalo Mungu alimpatia mwanamume yeyote ni kazi. Haleluya. Nimesema ni kitu gani? Kiukweli, kama huna mpango wa kazi, nashauri usioe. Na dada yangu aliyeko hapa nisikilize kwa makini. Ikiwa kuna mwanamume kijana anakuposa, na huyu kijana hana kazi, sijasema ajira, nimesema hana nini? Kataa. Kijana mmoja alienda kumwambia mchungaji, niombe, nataka kuoa. Mchungaji akamwambia, unasoma? Anasema hapana. Una kazi? Anasema hapana. Una biashara? Akasema hapana. Mchungaji akamwambia, fumba macho tuombe. Mchungaji akasema, Mungu wa mbinguni, Mungu wa nchi, ninakusihi uepushe mabinti wa kanisa langu walioko hapa wasije wakakutana na kijana huyu baradhuli, mvivu, asiyefaa, kijana asiyejali wa namna hii. Mungu uepushe kabisa. Yule kijana katikati ya ombi akafungua macho. Huyu mchungaji namuunga mkono, anafaa. Kosa kubwa ambalo wakuu wetu wa vyuo, malekchara, walimu wanalolifanya katika taifa hili ni kuzalisha vijana wenye mawazo ya kuajiriwa. Ni kosa la jinai. Tulipige vita, tuwe na vijana wenye mawazo ya kujitegemea. Simameni tuombe.